101 wa magereza wa ngazi za juu kutoka maeneo tofauti nchini walio kwenye huduma na waliostaafu wamekongamana kwenye gereza kuu la Naivasha kufaidi kutokana na ununuzi wa ardhi ya zaidi ya ekari 20 eneo hilo. Wamehimiza ushirikiano kwa wenzao ili kuondoa uchochole unaowakumba baadhi ya waliostaafu kutokana na idara tofauti za serikali. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yupo kwenye kikao hicho na hivi sasa anatupa muktadha wa yanayoendelea kwa sasa. Willy Dennis Njiru, ni kipi kinaendelea?
Naam, asante sana mwenzangu Joash Onsare mbashara kutoka gereza kuu la Naivasha hapa ambapo shughuli nzima inaendelea. Ikiwa mpiga picha wangu kidogo anaweza kupiga kidogo hivi aweze kuonyesha hali ilivyo, ni kwamba zaidi ya maafisa 100 wako katika eneo hili ili kuweza kufaidi jinsi ambavyo ulivyoweza kueleza. Kuna wao machachari na kuna wale ambao umri umesonga kidogo na vile vile wanakuwa kielelezo cha wale wengine, kwani kipi ambacho kinafaa kuwa kikifanyika. Onsare, utafahamu kwamba ipo baadhi ya wafanyikazi wa serikali ambao wakienda katika wakistaafu wanapitia hali ngumu ya maisha, na bila shaka hawa waliona mbioni, waliona mbele kidogo na wameweza kujipanga, tungeweza kutumia hiyo lugha, na tungependa watueleze ni kipi ambacho kilipelekea nyinyi kuweza, tunatumia kwa lugha ya Kiswahili ama mtaani, kujipanga kabla hamjapangwa katika uzeeni. Jitambulishe kwanza.
Kwa jina langu naitwa Reverend Stephen Wachira Gitonga. Ni mimi chairman wa Naivasha Command Self Help Group. Kwa muda sasa ambao tumeendelea about 11 years, tuliona umoja ni nguvu. Unity is power. And when we came together, tumeona matokeo. Today we are presenting 110 title deeds to the members ambao wamekuwa very positive.